Mtazamaji wa DM News, ni katika kata ya Iponya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, na hivi ndivyo anavyoingia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbogwe, Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Ni katika harakati za ziara yake ya kunadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi kuwania tiketi zile za uongozi katika serikali za vijiji pamoja na vitongoji vyake, lakini pia bila kusahau wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Kazi yako ni moja tu, kuendelea kubaki na DM News ili kukuletea taarifa za moja kwa moja kutoka ndani ya kijiji cha Iponya.
Nimekuja kumwombea mgombea wa hapa kura tarehe 27 mwezi wa 11 huu tunaenda kufanya uchaguzi nchi nzima. Tunaenda kumchagua mwenyekiti wa kijiji pamoja na vitongoji. Na zoezi hili hata mwaka jana nilikuja maeneo haya nikasema mwaka huu tutakuwa na uchaguzi. Siku hazisimami zinaisha. Sasa leo bado siku chache, ninawaomba watu wa Buyagu, kijiji cha Nyashimba, tusifanye makosa. Mkifanya makosa mkasema kwamba sijui muweke mtu mwingine, matokeo yale mtakayoyapata hapa tusilaumiane. Nimekuja mimi kama mtoto wenu, kama mashahidi, kuja kuwaandaa pale tutakapoanza kupanga bajeti za kuleta maendeleo hapa. Lazima mimi nitaulizwa, Maganga, tuambie una vitongoji vingapi? Mbogwe ina vitongoji 335. Nimevikuta vyote viko CCM, na mpaka sasa hivi nimetumwa na Mheshimiwa Rais kuja kuzungumza kila palipo na upinzani, tuzungumze shida iko wapi, mniambie ili tuichague CCM tuweze kuleta maendeleo na kazi iweze kuendelea. Siku ya tarehe 27 kapigeni kura hata na nyinyi mchague wagombea wa CCM ili msinikwamishe kuleta maendeleo jamaa yenu. Ajenda tuliyokuwa nayo toka mwaka 2015 ni maendeleo, na ninyi mnayaona maendeleo yanakuja. Mbogwe haikuwa hivi ndugu zanguni. Mbogwe ya zamani na Mbogwe ya sasa ni tofauti. Urunaleo mbabulo molomo mniwile ikale Mbogwe kwanza uruwe Mbogwe wosaya nuru kwande kwikinya mwande kwikinya, lakini hahi Mbogwe badeyelelera baliza kila mnaliza kulola Mbogwe kuba Maganga halikine. Na mimi nashukuru Mungu nilizaliwa vizuri, ninao ujasiri ne sauti nsoka bakwizaga bazungu bakwizaga bachina wanakuja na makabila mengi yanakuja Mbogwe. Wengine wanachukua viwanja wanakuja kujenga hapa, wanakuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo Mbogwe yetu ni nzuri mno, tusiangushane. Mkija kujichanganya tena mlete upinzani hapa, mtarudi kwenye shida zile ambazo zilikuwa zinawasumbua, kwa sababu tutakuwa tumebadilishana channel sasa, maana tutakuwa hatuingiliani. Kwa hiyo wananchi mlioko maeneo haya muwe makini, muwashawishi wa Chadema waipigie CCM ili Maganga kwanza amalize kazi yake na Samia amalize kazi yake kwanza. Kama kuna lingine sasa mnalifikiria baadaye, sasa baada ya mwaka 2030 mtafanya huko mabadiliko mengine, sisi tukiwa tumeshamaliza kazi yetu ya kusogeza huduma za huku na maendeleo yatakuwa yamekuja.
Siku hiyo usidanganywe, nenda kakipe Chama cha Mapinduzi ili tuweze kulima vizuri. Chama cha Mapinduzi kina sera. Chama cha Mapinduzi kile hata kiongozi wake akikengeuka, wapo wa kumwambia hapo unapotupeleka sio penyewe. Lakini leo unampa chama cha unakipa Chadema. Mimi sijui kama yule mtu ana kiongozi, sijui hata mwenyekiti wake, sijui katibu wake, ni wale watu tu kufanya. Usitake kudanganyika. Mimi nakwambia utateseka ndani ya miaka 5, lakini wananchi wa Nyashimba kwenye tawi hili, kijiji hiki, wameniahidi kama mimi diwani wao kwamba mambo yote yako CCM.
Tusidanganywe na mageuzi, hawana lolote, hawana chochote. Mwenyekiti wa chama hiki cha CCM Samia Suluhu Hassan amejitahidi mno, hasa amesimama kwa upande wa wanawake. Leo hii waje watudanganye nini? Mayoko watu tagomanile. Mheshimiwa Rais, miaka mingapi tena? Wangapi tutampa Mheshimiwa Rais wetu? Hayo ndiyo maisha. Tusidanganywe. Kuna watu waongo waongo, amekosa tu kazi, amekosa la kufanya, akasema na mimi nijaribu kugombea. Tusikubali kijiji chetu kumpa mtu wa kukijaribisha. Sisi tuko na mama, tuko na mama yetu Samia Suluhu Hassan, tuko na Maganga, tuko na Machibya, watu waliosimama. Leo hii waje watudanganye nini? Kila kitu hawajui.
27, jitokezeni kwa wingi, twendeni tukakipe kura za ndio Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi?
Mheshimiwa Mbunge, ujuzi wangu ninauleta nyumbani niwatumikie Wananyashimba, nilete maendeleo. Naomba kura zenu zote ili niweze kupeleka matatizo yenu kutoka Buyagu kuyapeleka mbele. Kumuona Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Diwani, agwama ntoni chakula. Mulemba kwa na gete. Basi Mheshimiwa Mbunge nitashinda kaka. Nitashinda, asante sana.
Nimefika hapa kuwaomba wananchi wangu kura. Kwenye kura za maoni, mheshimiwa, nataka nikupe taarifa, kura zangu zilijaa, na mimi hizo kura sitacheza nazo kwa sababu sina utaratibu huo. Mimi huwa naenda na mstari mmoja ulionyoka. Nafikiri wananchi wangu wananiamini na wananielewa. Mimi sina siasa kwenye serikali.
Naomba tumpigie makofi mwenyekiti wetu